Mwanachuoni mwingine apiga mfano wa uhai wa dunia kwamba Allah tabarak wa taala sema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, uhai wa dunia ni starehe ya kudanganya. Kwa hivyo usiingie mzima mzima, ukiingia baharini mzima mzima utakufa maji. Allah akwambia huu uhai wa dunia ni kama maji ya mvua. Asema mfano wa uhai wa dunia na wewe mwanadamu ni mfano mdudu sisimizi. Mdudu sisimizi yuwatembea, aenda kutafuta riziki, akutana na bwana mmoja ameangusha chupa yake ya asali, alikuwa atembea nayo ikamwagika. Kwa hivyo asali imetapakaa pale, mrundu wa asali. Sisimizi akifika, mimi natafuta riziki, hii ni nini? Akigusa tamu, asema ishafika. Kapiga asali, alafu akajikumbusha, sije nikakanyagwa hapa na ng'ombe na nani, akarudi sehemu yake kwenye makao yake. Lakini utamu umemwingia, akarudi tena, piga asali, akarudi. Mwisho akasema, ya nini kuchoka kwenda kula kurudi kwenda, mimi afadhali niingie hapa katikati hapa, takuwa nikipiga vitu nikilala hapa hapa nikiamka hapa. Dunia hiyo. Akaingia katikati ya asali, piga piga piga, mara mguu haufanye nini, umezama kwenye asali, ushang'atwa, Mkono hautoki, kichwa ndio mauti. Hivi ndivyo wewe ukiwa hii dunia utaingia mzima mzima, utakuwa mdudu sisimizi, utakufia hapo. Ndio Allah hata katika maisha yako akakupangia dunia, unadona unaondoka, unafanya kazi, dhuhuri imeadhiniwa, umeiacha dunia, unakuja mbele ya nani? Ya Allah. Dakika 5-10 unazungumza na Mola wako, upatafuta saada. Ukimaliza waleta adhkari, warudi duniani, chapa kazi, asri unatoka, Lakini sasa uwe tayari kuswala. Ndio sisimizi ameingia katikati ya nini? Ya asali. Tuko pamoja jamani? Allah akakuwekea hizi ibada ili maji ya mvua yasikuue mafuriko, asali isikumalize kwa utamu.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.